Kwa jina naitwa Alpha Hagai au unaweza kuniita Justice Plumbing Service. Mimi ni mtaalamu wa mifumo ya maji. Leo ni siku tena nimekuleta site kwangu bwana, uone jinsi kazi zetu tunavyozifanya na mipangilio yetu tunavyoifanya kwenye bafu lako au kwenye vyoo vya public na vitu kama hivyo. Sasa leo hapa nimekuleta hapa ili nikuoneshe hii ni bathroom, ni master bathroom, ambapo kwa mfano kama hapa hii ni eneo la wash basin. Kwa hiyo manake wash basin yetu hii hapa, kwa sababu huyu ndugu ana bathroom kubwa, kwa hiyo manake hapa tunaweka wash basin za double. Hii ni point ya itakuwa point ya wash basin ya kwanza hii hapa. Hii point ya wash basin ya kwanza hii itakuwa ni ya maji moto, hii itakuwa ni ya maji baridi. Hii ni point ya maji taka ambayo ukishanao kwenye wash basin ndio yanatoka. Na hii hapa itakuwa ni point yetu ya wash basin ya pili. Kwa hiyo maji moto itakuwa hii hapa, hii hapa ni ya maji baridi. Kwa hiyo sasa hapa palivyo, baadaye tukisha wakati wa finishing hapa tutaweka kitu kama kabati hivi, ambapo hapo chini kutakuwa na maeneo unaweza kuweka labda taulo au ukaweka dawa za chooni na kadhalika. Kwa hiyo hapa juu tutaweka mambo yetu juu, tutaweka wash basin hapo, na hapa itakuwa wash basin. Kwa hiyo hapa tutaweka kioo kikubwa hivi ambacho ni maalum sana kwa master. Mtu ukiingia maana yake unajua kweli ni master imekamilika. Kwa hiyo huu ni hatua ya kwanza kwenye mfumo wetu wa maji. Lakini pia kitu kingine, sisi kazi zetu, ubora wa kazi zetu unatokana na vifaa tunavyotumia. Kwa mfano kama unavyoona hapa, hii tunaita ni elbow. Hii ni elbow kwa ajili ya maji taka. Sasa unavyoona hii thickness yake na ilivyo, tuna jeuri ya kuipitisha mahali popote, hata kama kwenye zege inakaa bila shida. Lakini pia kwenye fitting za maji safi, kama unavyoona hii ni brass. Mara nyingi maji yetu huku kuna maji yanakuwaga na let's say chumvi, lakini hii hailiwi na chumvi. Kwa hiyo manake ukiifunga hii inakuwa ni wakati ukiweka tai zako huna sababu tena ya kuvunja kama zingine ambazo zinapokuwa zinaoza, kwa sababu ikishaoza ukiweka ambazo fake zikioza manake una nini, hizi hapa zinakufa trade. Kwa hiyo zikishakufa trade manake huna namna nyingine yote ya kufanya, kwa hiyo lazimika uvunje then uje uchome tena. Kwa hiyo inakuwa ni hasara, lakini sisi hilo tumemalizana nazo kwa kuweka vifaa original. Kwa kama unavyoona, na hii hapa unaona hii brass. Hii ni ya original kabisa, yani haiwezi kuoza. Fittings zetu tunazotumia ni original. Kwa hiyo sasa kama nilivyokuambia hapo, hii ni area ya wash basin ya double. Sasa ngoja nikuonesha sehemu nyingine. Hii ni point ya water heater. Hii ni point ya water heater, kwa hiyo ambayo heater ambayo itakuwa ina supply kwenye hii master bathroom. Kwa hiyo point zetu zimekuja hapa, imezunguka hivi, line yetu ya maji imekuja mpaka hapa. Kwa hiyo sasa hapa kuna tutaweka bathtub kwa sababu hii bathroom ni kubwa sana. Hapa area hii hapa tutaweka bathtub, na kwa kuwa ni bathtub ya kulala, maanake ni kwamba ile point yetu ya shower itakuwa hapa. Kwa hiyo maanake akilala atakuwa anachukua shower yake kutoka hapa mkononi anajimwagia tu kama hivi, anakuwa anaoga. Kama unavyoona vipimo, sisi vipimo tunavizingatia sana. Hii hapa ni unaona hii tunatumia spirit level ili kuona kabisa kwamba point zetu ziko sawa. Hii tukija kufunga shower baadaye isije ikawa imeegemea upande mmoja, kwa sababu kuna mahali pengine unaweza ukakuta shower imefunga upande mmoja, imeegemea upande mmoja. Sababu ni kuto kuzingatia vipimo, lakini sisi tunazingatia sana. Kwa hiyo baada ya finishing bathtub yetu tutaiweka hapa. Hii ni pointi ambayo itakuwa inachukua maji taka yale ya kuoga yanayotoka kwenye bathtub, then ndio yanaingia. Na hii hapa itakuwa ni kwa ajili ya maji ya kupigia deki, kwa sababu hii hapa nayo ni point ya shower, kwa sababu bathroom ni kubwa. Kwa hiyo maana yake wakati mwingine mwenye nyumba sio lazima uwe unapenda kuoga ukiwa umelala. Kwa hiyo tunafunga shower ambayo inajitegemea ya kusimama. Kwa hiyo sasa hapa sisi tutaweka kioo cha kutenganisha huko bath, shower ya kawaida ya kusimama na bathtub. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kioo chetu sisi kitakuja mpaka usawa huu hapa chini. Kwa hiyo maana yake ukija kama hutaki kuoga pale kwenye bathtub, maana yake unasimama hapa unaoga zako then unaondoka. Lakini kama unataka kuoga kwenye bathtub utaoga kule kwenye bathtub na mambo yako yanakuwa mazuri. So tutakapoweka kioo hapa katikati, maana yake ni kwamba ukioga choo hakitaloa. Maana yake point yetu si ya choo itakuwa ni hii hapa. Hii hapa ni point ya kuingizia ya shut off. Ile pale ni point ya kuingizia maji kwenye choo. Hii hapa ni kwa ajili ya maji ya kupigia deki, kwa sababu tumesema kwamba tutatenganisha hapa. Kwa hiyo baada ya kuyasukuma maji kutoka huku, ukitaka kupiga deki yaje huku ingilia huku. Kwa hiyo maji yatakuwa yanaingilia hapo. Na kama unavyoona vipimo sisi tunazingatia sana. Unaona hii hapa iko level kabisa, na fittings zetu ni original kabisa hizi ambazo haziozi. Kwa hiyo sisi ukifanya kazi na sisi tunakuhakikishia ubora wa kazi na ubora wa vifaa tunavyofanyia kazi. Kwa hiyo nikukaribishe sana bwana. Sisi ofisi zetu ziko Kimara Korogwe, Dar es Salaam, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta kwa namba za simu.
0788 860 048 au kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram unatafuta Justice Plumbing Service and kwenye YouTube unaweza ukasearch Justice Plumbing, lakini tunakuomba bwana usiache kutembelea kwenye channel YouTube yetu channel, search jina la Justice Plumbing Service, tusaidie kushare link kwa watu wengine pia waweze kujifunza, kwa sababu wanasema elimu haina mwisho. Share link na watu wengine, tusaidie kulike and subscribe. Karibu Justice Plumbing Service, tuko vizuri sana kwenye kazi za plumbing. Asante sana.